Kwanza nashukuru tumerudi salama, alhamdulillah. Sasa hivi wachezaji watapata mapumziko na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameitwa katika timu za taifa. Tutawapa hiyo ruhusa ya kikanuni na baadaye tutarejea kuwakabili Coastal Union tarehe 15 katika mchezo ambao tunahitaji points 3 tutangazwe mabingwa. Lakini pia tutasubiri mshindi wa mechi ya leo kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho. Wiki hii inshallah tutazungumza na waandishi wa habari kueleza program yetu kabla ya tarehe 2 Julai ambapo tutakuwa mechi ya mwisho ya msimu, fainali ya FA. Lakini nashukuru sana wanayanga, hususan wakazi wa jiji la Mwanza na mikoa jirani na wilaya zake na wale waliotoka Dar es Salaam wametusupport sana. Tulikuwa wengi, tulishiba jana uwanjani. Timu yetu ilicheza vizuri, wachezaji walipambana, walicheza kwa tactical discipline, lakini kubwa tulifanikiwa kuwahadaa. Kocha wetu ni mjuzi wa mbinu, ndio maana tunamwita professor.
Unaweza kulisimuliaje ile goli la Faisal? Umekuwa ukimpenda Faisal
Achana na goli kwanza, tuliwahadaa kimbinu. Yanga haijawahi kucheza mfumo wa 352 kwa miaka mingi sana, sio kwa msimu huu, miaka mingi.
kivipi? Yani mliwaada
Kocha wetu wiki nzima alikuwa na train na 352, yani kuanzisha twin strikers Makambo na Mayele wameanza mechi ya kwanza katika kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo kwao ilikuwa surprise. Ndio maana umeona hafu ya kwanza walikuwa lonya lonya, kwa sababu ilikuwa big surprise. Tungeweza kumaliza mechi vizuri zaidi first half kama tungezitumia zile nafasi. Tulikuwa bora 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 sana kwa sababu ya mbinu za kocha wetu. Goli la Faisal sasa hivi kuna mahali nimeitwa na watu wa benki fulani wamelidhamini lile goli, 1 billion goal inaitwa 1 billion goal, $1 billion goal.
Serious.
You know what I'm saying?
Na mko tayari kwa ajili ya zoezi hilo
Yes. Sio tayari kwa ajili ya nini?
eh?
Lazima niwe tayari.
Okay, lakini
Mimi niko tayari kwa ajili ya lolote.